Habari, karibuni tena katika kipindi hiki. Kama wewe ni mgeni, karibu sana. Usisahau kubonyeza alama neno subscribe, lakini pia kama ni mwenyeji, endelea kukaribia katika kipindi kipya. Basi leo nimekuja na kipindi kipya ambacho kitahusu jinsi ya kutatua matatizo kupitia ndege wanaoruka au ndege wanaopaa kama tunavyoweza kumuona huyu hapo ndege wetu katika hii picha. Basi jinsi gani ambavyo utaweza kutatua matatizo? Najua kama binadamu tuna matatizo mengi, tuna vitu vingi sana ambavyo vinatusibu, lakini hatujui jinsi gani ya kuvitatua. Lakini hapa ninaenda kukufundisha njia nyepesi ambayo unaweza ukaifanya ili kutatua matatizo yako yote ambayo yanakusumbua. Jinsi gani ya kutatua kila kitu, maswahibu, matatizo ambayo tunaweza kuwa nayo. Basi hii ni njia rahisi. Njia ya kufanya ni kutumia ndege wanaoruka kama huyu hapa wa kwetu. Cha kwanza kabisa, inatakiwa uwe na kitu ambacho kitaweza kuvutia hao ndege. Kitu cha kufanya ni kutafuta mbegu za ndege. Unaweza ukatafuta mbegu yoyote. Ninavyosema mbegu za ndege ziko za aina nyingi, unaweza ukatafuta mbegu ya aina yoyote kama inavyoweza kuonekana hapo. Hizo ni aina ya mbegu za ndege, unaweza ukatafuta zozote. Hizi ni za kwangu ambazo mimi naona ni mbegu za ndege. Unaweza ukatafuta kama ni mchele, kama ni nini, lakini hakikisha zimekuwa ni mbegu za ndege. Utaziweka kama kwenye kibakuli kama hivyo, utaongea maneno au matatizo ambayo unahisi yanakuchanganya katika kichwa chako. Kila kitu utaongea hapo kwenye hilo bakuli lako. Sio lazima liwe limejaa kama hili la kwangu, lakini wewe utaweka tu aina za mbegu kwenye bakuli kama hivi zinavyoweza kuonekana, na utaongea kila kitu na maswaibu yote yanayokusibu kwa imani yako. Sali, omba katika hizo mbegu, omba kila kitu, matatizo, maswahibu yote yanayoweza kukusibu. Baada ya hapo kuomba hapo, utashikilia hilo bakuli lako kwa mikono miwili na utatoka nje karibu na unapojua kabisa kuna ndege ambao wanaweza kutua maeneo hayo. Kwa hiyo utakuwa ukinyunyiza hizo aina za mbegu zako kama zinavyoweza kuonekana, tatizo linalosibu kwa lisha hao ndege wale kwa amani. Baada ya hapo wapeperuke na kunifikishia ujumbe wangu mahali ambapo patakuwa salama ili matatizo yangu yaweze kuisha. Kwa hiyo utasali kwa imani yako mpendwa, na mambo haya yataenda kutendeka. Kama unaweza kumlisha kama hapo kwenye picha inavyoonekana itakuwa vizuri zaidi, lakini kama utashindwa utafanya tu kunyunyiza. Unahakikisha pale ndege wataweza kula hizo mbegu na matatizo yako yataweza kuondoka kwa namna hiyo. Basi wapendwa wangu, cha kuasisitiza hapa sana, kikubwa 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 sana, hakikisha kwamba kitu unachokifanya unaamini na unakuwa na imani. Omba kwa imani yako na kila kitu kitaenda kufanyika. Basi wapendwa wangu, usisahau kubonyeza alama neno subscribe, kulike, comment na kushare ili endelee kujipatia mambo mbalimbali. Pia endelee kujifunza vitu vingi, na pia ukisubscribe unakuwa umenisupport na unakuwa unanipa mimi moyo wa kuendelea kuupload video zingine na kukufundisha mambo mbalimbali. Karibuni sana.